Mwanamichezo, tupo mkoani Shinyanga, Kahama hapa ambapo tumesimama tumeketi kidogo kuelekea Bukoba kunako mechi ya Young Africans Sports Club akikaribishwa na Kagera Sugar, mtanange ambao unasubiriwa kweli kweli. Nipo hapa nimesimama kukutana na mashabiki na shilingi 20,000. Nataka kuitoa kwa watu ambao watakaojibu maswali yangu. Sitakwambia sasa hivi maswali utasikia. Tunataka mwananchi njoo. Wewe sio shabiki ya Yanga? Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mzima?
Mzima kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasimu.
Unashabikia Yanga?
Eh.
Unamjua Fiston Mayele?
Eh, namjua.
Jina la kati la Fiston Mayele ni lipi?
Jina la kati silijui.
Asante. Utaki 10,000? Yaani ukishinda nakupa 10,000, utaki? Mwananchi mwingine yuko wapi mwananchi? Njoo mzee, wewe si una njano, si una njano, njoo tuongee. Nakupa kabisa, nakupa kabisa ushike. Nani mwana Yanga?
Mimi sina jezi sasa.
Ila ni mwananchi.
Ya, vizuri sana.
Hii hapa hela hii nakuwekea kabisa. Ukikosa mimi naondoka, nachukua hela yangu.
Ndio.
Jina la kati la Fiston Mayele. Jina la kati la Fiston Mayele.
Hapana, silisomi.
Haulijui?
Silijui ndio.
Kweli? Kwa mimi nichukue 10,000 yangu.
Kweli kabisa. Chukua tu 10,000 yako bro.
Watu watatu wakikosa naanza kuliuliza swali langu kwa sauti kubwa. Mwananchi mwingine yuko wapi? Nakuja, nakuja, nakuja. Kwema. Shika kabisa.
Shika hela.
Ah, pa kuhojiwa sasa.
Jina la kati la Fiston Mayele. Mtajie majina matatu ya Fiston Mayele. Na hesabu, yani utakapopata ndio hiyo pesa nakupa, si ndio?
Anaitwa pesa saba saba golo saba.
Moja, moja, mbili.
Kichaga hicho babu. Kichaga ndo alivyo.
Acha masiara mwanangu.
Nani analijua jina la kati la Fiston Mayele? Hata mtu wa Simba, hata kama unashabikia Simba. Hey, jina la kati la Fiston Mayele. Jina la kati la Fiston Mayele.
Kalala.
Nani?
Fiston Kalala Mayele.
Nakuja kwako. Jina la kati la Fiston Mayele. Jina la kati la Fiston Mayele 10,000 hii hapa. Mshabiki wa Simba wa Yanga. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Kadutu.
Sema Mpenja TV ya kwetu sote. Hii hapa. Na 10,000 hii hapa mzee wangu.
Mpenja TV ya kwetu wote.
Unatokea wapi? Unatokea hapa?
Natokea hapa Kahama.
Mshabiki wa Mwananchi.
Mshabiki wa Wananchi.
Baba, hii hapa 10,000 yako.
Asante sana.
10,000 ya kwake bwana, unaenda kufanya nini sasa hivi?
Ah, hii kwa matumizi tu ya nyumbani.
Kila la heri mzee wangu.
Inshallah, inshallah.
Asante sana. Na swali lingine jamani, nataka niondoke. Na swali lingine. Wapi twende kwa watu wanaoshabikia mpira? Yako. Unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Unashabikia mpira?
Yeah.
Timu gani wewe?
Simba Sport.
Nakuuliza swali hapo, ukipata nakupa 10,000 babangu, unaondoka nayo. Mtajie majina matatu ya Bernard Morrison. Jina la katikati la Bernard Morrison. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Mvere. Ndichechemka.
Asanteni bwana. Kwa hiyo 10,000 niondoke nayo, mimi sijanywa chai mjue.
Uliza, uliza.
Anaitwa Efua.
Subiri kwanza.
Ya.
Mbona unajibu swali ambalo sijakuuliza? Unajibu swali ambalo sijakuuliza.
Tumuuliza nani
Efua ni jina la babake Morrison.
la mamake.
Sasa mimi nimekwambiaje?
Si yako majina matatu wewe umesema nitaje
Nitajie majina matatu ya mchezaji ambaye anavaa jezi aliyovaa Clatous Chota Chama kwa uhakika na hesabu mpaka 5. Moja,
anaitwa Peter Banda.
tatu,
Peter Banda.
Nitajie. Asante, asante. Unaitwa nani?
George.
Asante sana. Njoo, njoo, njoo mwana Simba. Kwema?
Kwema.
Habari yako?
Nzuri.
Nitajie majina matatu kwa haraka haraka ya mchezaji ambaye anavaa jezi aliyovaa Clatous Chota Chama.
Jina la tatu silijui.
10,000 jamani, 10,000 jamani. 10,000 jamani. Twende, wewe nawe hujui? Mbona hamtaki hela? Mbona hamtaki hela? Eti ano ndio watu hawataki hela bwana. Hata kwenye mgahawa. Mnatajiana. Twende hivi. Nataka nitoe hela shilingi 10,000. Wewe unafuatilia mpira? Upo timu gani? Shusha kioo kwanza.
Timu ya
mpira hapa Tanzania.
Mimi matimu siyajui babu.
Haujui.
Sogea sogea, matimu siyajui hivi.
Sasa ulisema unajua mpira.
Hakuna cha mpira bana wewe.
Silaki nyinyi mmetajana. Nimesikia kuna mtu kataja jibu. Njoo hivi Anodi bwana. Mwanamichezo hapa ni Shinyanga mkoani Kahama. Mimi natoa pesa lakini watu wanashindwa kujibu maswali bwana. Wanashindwa kunijibu. Wacha niendelee kupita. Brother, unashabikia mpira? Unashabikia soka? Simama tuongee sasa. Njoo tuongee. Ameogopa. Basi mimi wacha niendelee kutafuta mtu wa kumpa hii hela. Mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba, za saizi.
Kwema.
Kwema tu.
Ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa soka.
Ndio.
Timu gani?
Yanga.
Mimi na shilingi 10,000 hapa.
Ndio.
Nataka nikuulize swali.
Ndio.
Ili swali ukilijibu vizuri na kupatia shilingi 10,000.
Ndio. Ndio.
Kutoka katika kikosi cha Simba. Si unawajua wachezaji wa Simba?
Sio sana, siwajui vizuri.
Unajua wachezaji wa timu gani?
Wa Yanga tu.
Nitajie majina matatu ya Fiston Mayele.
Mimi najua ile Mayele tu.
Basi asante, umekosa 10,000 bwana.
Haya, mna neno.
Haya. Mkuu, si mwananchi wewe? Jezi ya Yanga kabisa hii. Si ndio jezi ya Yanga hii?
Ndio.
Unashabikia Yanga?
Ndio.
Nitajie majina matatu ya Fiston Mayele. Nakupa 10,000 hapa. Iweke kabisa.
Siyafahamu kwa kweli, najua mawili tu.
Sasa mnakosaje? Wewe si mwananchi, si mwananchi. Nataka wa Simba sasa hivi. Nataka wa Simba. Habari yako? Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mahidi.
Emmanuel Nitajie majina matatu ya mchezaji ambaye anavaa jezi ambayo alikuwa akivaa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka.
Mahidi. Kwa hapo ndakudanganya, nimechemka mkubwa.
Kweli?
Kweli.
Hii 10,000 uitaki?
10,000 naitaka, sema mtihani ulionipa uko juu ya uwezo wangu.
Mwana Yanga hapa. Hili swali kwa wana Simba, wana Yanga ashachukua 10,000 yangu bwana. Mimi sijanywa hata chai, natoa hela watu hawataki. Unashabikia Simba brother?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Shija Malekela.
Unajua wachezaji wa kikosi cha Simba? Nitajie majina matatu ya mchezaji ambaye anavaa jezi ambayo alikuwa akivaa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka.
Hapo ndo nimenoa babu.
Kwa nini sasa hiyo 10,000 mimi niondoke nayo?
Kweli utaondoka nayo.
Basi ngoja niende kule. Shangu, twende kama unataka, twende kama unataka kuchukua hela. Mimi naendelea kupiga story na mashabiki wa Young Africans Sports Club, mashabiki wa Simba. Nataka nitoe. Nakuja. Nipo kwa watu waliovaa jezi kabisa. Mbona mnatajiana nyinyi? Mbona mtabadilisha swali nyinyi? Mtabadilisha swali. Mwananchi, mwana Simba. Mwana Simba. Njoo tuongee bwana. Njoo tuongee bwana. Habari yako? Shika kwanza 10,000. Mimi nataka nikuulize swali, ukipata na kuachia mfukoni unaondoka nayo, sawa? Unaitwa nani?
Erasto.
Erasto Nyoni, Erasto nani?
Erasto Elias.
Unashabikia Simba?
Nashabikia Simba.
Jina la mchezaji ambaye anavaa jezi aliyokuwa akivaa Clatous Chota Chama, majina yake matatu.
Yaani hapo siyafahamu.
Nitajie majina matatu ya mchezaji ambaye anavaa jezi aliyokuwa akivaa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ukipata 10,000 hiyo hapo.
Hapo nimechemka.
Kwa nini? Umiza ubongo chef, 10 ujue.
Hapo nimechemka.
Basi mimi nikutakie siku njema.
Haya, asante.
Asante bwana. Kwa nani amesema analijua? Nani amesema analijua? Langa si nishauliza, si mshachukua hela? Hapana, nitakuwa napendelea, natakiwa ni balance Simba na Yanga. Bwana, sijaachwa kule kwenye gari letu. Bwana, chuma bado ipo. Ngoja tuendelee kuwauliza watu. Nije? Nije? Nakuja kumwaga hela. Habari zenu jamani? Safi. Mzee, ulikosa swali langu bwana. Kwema.
Sawa vipi?
Wewe ndio unajua mpira kuliko watu wote hapa Kahama. Mbona unajiamini hivi?
Sio kujiamini, najikubali.
Unaitwa nani?
Naitwa Dawson.
Dawson nani?
Doring.
Dawson, naomba unitajie majina matatu.
Ya kwangu ya nani?
Na. Tupunguze sauti kidogo eh. Nataka nimpe lake huyo jamaa.
Ya kwangu ya nani?
Nataka unitajie majina matatu. Unaonekana kwenye kamera unatuziba kule. Ehe. Nataka unitajie majina matatu ya mchezaji ambaye anavaa jezi aliyokuwa akivaa Clatous Chota Chama.
Pape Ousmane Sakho.
Baba, hii hapa hela yako. Mimi naondoka. Kweli unaitwa nani?
Dawson Doling.
Kule wamekosa bwana, mwana michezo nimetoa hela yangu pale nje na hapa saluni. Nyinyi si mmekosa, unataka kugawana naye?
Hapana.
Acha bwana.
Jamaa wangu tu huyo.
Kwa hiyo uko unamwambiaje hapa?
Mimi ndo nimempa hilo dili hapo.
Kwamba
hela hiyo hapo nje.
Kwa nini wewe ukutaka sasa upate hii hela?
Kidogo mimi wachezaji wananipiga chenga rafiki yangu.
Sasa usimuombe bwana, si amepata. Huko wewe mnagawana, mnapasuliana hapa nusu nusu.
Hakika mwanangu huyo hapo.
Basi fresh, unaitwa nani?
Isaac.
Sawa, mimi acha niende zangu bwana, na safari ndefu sana baadaye. Naenda kwenye mechi ya Yanga na Kagera Sugar, naenda Bukoba sasa hivi.
Haina noma, safari njema jamaa.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Bwana fresh bwana, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kuondoka. Ndio hivyo, hela yangu imeenda, watu wamekula, nimetoa hela yangu hapa nje, nimetoa hela yangu hapo saluni. Anaitwa Arnold Kihone nyuma ya kamera, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Mzee Kipanduka. Mashauri vyote tunapewa na K4 Security, kampuni kubwa ya ulinzi kabisa hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia kila la heri na utazamaji mwema wa video zinazofuata. Hii ni Mpenja TV. Kwa heri.